Kitabu cha Yohana sura ya 17, neno la Mungu linasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe, kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siuombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako. Hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Mimi ndani yao, nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi. Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura ya 17 tunaenda kufanya maombi ya kupata ulinzi wa kiroho. Kila kitu katika maisha kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa salama rohoni utakuwa salama mwilini pia, na ukiwa hatarini rohoni utakuwa hatarini kwenye maisha ya kawaida. Sasa ukisoma ule mstari wa 11b wa kitabu cha Yohana sura ya 17, unamuona Yesu akituombea ulinzi. Maandiko yanasema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sababu iliyomfanya Yesu atuombee ulinzi ni kwa sababu shetani anawinda maisha yetu ili atuangamize. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, maandiko yanatuambia, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Shetani hapumziki mpaka aone maisha ya mwanadamu yameharibika. Wakati wewe umelala usingizi, yeye yupo kazini anatafuta roho za watu aziangamize. Na anao wajumbe wake ambao anawatumia kufanya kazi, ambao tunawafahamu kama wachawi.
ambao kimsingi wapo tayari kufanya chochote kuhakikisha maisha ya watu yanaharibika. Wapo tayari kufanya chochote kuhakikisha watu wanaishi kwenye vifungo na mateso. Sasa Yesu aliyaona haya yote, na ndiyo maana akatuombea kwa Mungu kwamba Baba, kwa jina lako ulilonipa, yani kwa jina la Yesu, uwalinde hawa. Na Mungu alijibu maombi ya Yesu. Kwa hiyo wakati wowote unapokuwa hatarini, ulinzi umeshaandaliwa kwa ajili yako. Wakati wowote shetani anapotafuta kukuua, Mungu ameandaa ulinzi kwa ajili yako. Wakati wowote unapotafutwa na wachawi, Mungu ameandaa ulinzi kwa ajili yako. Lakini ili huo ulinzi uweze kufanya kazi, ni lazima uombe. Na unapoomba, kitu kinachotokea ni kwamba yale maombi unayofanya yanaenda kuactivate ile nguvu ya ulinzi wa kiroho iliyoachiliwa kwenye maisha yako. Maombi yanaenda kufanya malaika wa ulinzi wapigane upande wako ili wewe usipatwe na madhara. Labda niseme hivi, itakusaidia. Malaika wamepewa kazi ya kutekeleza neno. Malaika wanafahamu ya kwamba Yesu alituombea ulinzi. Kwa hiyo na wao wapo tayari kuhakikisha alichotuombea Yesu kinafanyiwa kazi. Kwa hiyo wakati wowote unapoomba ulinzi, uwe na uhakika malaika wa Bwana wanaingia kazini na kupigana na majeshi ya pepo wabaya waliotumwa kukudhuru wewe. Na hiyo ndiyo nguvu ya maombi ya ulinzi aliyotuombea Yesu. Na siku ya leo tunaenda kuomba ili Mungu atulinde. Na tutaomba maombi haya kwa ujasiri, kwa sababu Yesu alishatoa maelekezo katika ulimwengu wa roho kwamba wakati wowote tutakapoomba ulinzi ni lazima tusikilizwe. Kwa hiyo ninakushauri, ondoa hofu za kibinadamu, ondoa mashaka, muamini Mungu kwa sababu yeye ni mlinzi wa maisha yako. Na siku ya leo anaenda kukupigania na kukuepusha na mabaya yote. Na ahadi ya Mungu tunayoenda kuisimamia katika maombi ya leo inatoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 121 ule mstari wa 7. Inasema hivi: Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizofanya kwa mawazo. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizofanya kwa matendo. Ninaomba unisamehe kwa dhambi nilizofanya kwa maneno. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninaomba uitakase nafsi yangu na kuniondolea hatia za kiroho. Ninaomba uitakase roho yangu na kuniondolea adhabu za kiroho. Ninaomba unipe nafasi nyingine katika uwepo wako. Ninaomba unipe kibali cha kusikilizwa na wewe. Ninaomba damu ya Yesu iniondolee uchafu wa kiroho uliosababishwa na dhambi nilizofanya. Ninaomba damu ya Yesu iniondolee hatia na kunipa kibali na neema machoni pako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu akusamehe kwa kitu chochote unachoshuhudiwa kukitubia ndani ya moyo wako. Sijajua ni wapi umefanya makosa siku ya leo. Sijajua ni wakati gani shetani alienda kukushtaki mbele za Bwana ili upoteze kibali. Sijajua, lakini wewe ndio unajua ni jambo gani unasikia kulitubia ndani yako. Tumia nafasi hii kufanya hivyo na umwambie Mungu akusamehe. Na unapoomba Mungu akusamehe, na wewe wasamehe waliokukosea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kumbuka, haya ni maombi yako wewe binafsi. Kwa hiyo sitakuongoza, unatakiwa kuomba wewe kama wewe. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea.
Kama umeshafanya toba na unasikia umepata amani, anza kuomba ulinzi wa kiroho kwa ajili ya maisha yako. Anza kuomba ulinzi wa kiroho kwa ajili ya maisha yako. Na unapoomba, simamia ahadi ya Bwana kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa 7 inayosema, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Nenda mbele za Mungu na uombe akupe ulinzi. Mwambie Mungu, nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 121 mstari wa 7. Ninaomba ulinzi wa kiroho kwa ajili ya maisha yangu, maana uliahidi kwenye neno lako kwamba utanilinda na mabaya yote. Nami najua ya kwamba ahadi zako ni za kweli. Ndiyo maana nasogea mbele zako kuomba unilinde na mabaya yaliyopangwa kunipata kwenye maisha yangu. Ninaomba unilinde na mipango mibaya iliyoandaliwa na adui zangu kuniangamiza. Ninaomba unilinde roho yangu isiangamie. Ninaomba unilinde nafsi yangu isiangamie. Ninaomba unilinde na watenda mabaya wanaoiwinda nafsi yangu. Niokoe na unitoe kwenye mitego yao. Niokoe na unitoe kwenye mashimo yao. Ninaomba unilinde mabaya walionipangia yasinipate. Ninaomba unilinde Bwana sawasawa na ahadi yako. Ninaomba unilinde Bwana sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, endelea, endelea. Unapoendelea kuomba, omba na ulinzi wa afya yako ili Mungu akulinde na magonjwa. Mwambie Mungu, ninaomba ulinzi wa kiroho kwa ajili ya afya ya mwili wangu. Ninaomba unilinde na mashambulizi ya kiroho yanayolenga kunitesa kwa magonjwa. Ninaomba unilinde na magonjwa ya kurithi yanayopita kwenye familia yetu. Ninaomba unilinde na magonjwa ya kurithi yanayopita kwenye ukoo wetu. Ninaomba unilinde yasinipate. Ninaomba unilinde nipate kuwa mzima. Maana uliahidi kwenye kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 10, ukasema, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hema yangu. Nami nasimamia ahadi yako, ninaomba unilinde. Nasimamia ahadi yako, ninaomba ukaitimize katika maisha yangu. Nilinde na magonjwa ya presha, nilinde na magonjwa ya kisukari, nilinde na magonjwa ya kansa, nilinde na magonjwa ya mifupa, nilinde na magonjwa yasiyo na tiba. Damu ya Yesu isimame kwenye malango ya afya yangu na kuzuia roho za uharibifu wa magonjwa kuingia ndani yangu na kunitesa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Na unapoomba ulinzi, kama una watoto usisahau kuwaombea, na kama upo kwenye ndoa usisahau kumwombea na mke wako au mume wako. Mwambie Mungu awape ulinzi wa kiroho ili magonjwa yasitajwe kwenye maisha yao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea, endelea, endelea. Kama umeomba ulinzi wa afya na unasikia umepata amani, anza kuomba Mungu Akulinde na maneno mabaya yanayotamkwa juu yako. Omba Mungu akulinde na matamko mabaya yanayotamkwa kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nasimama katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu inayonena maneno mazuri kuliko damu ya Habili. Kwa nguvu na uweza wa damu ya Yesu, ninaomba unilinde na maneno mabaya yanayotamkwa na watu wasionipenda. Ninaomba unilinde na matamko mabaya yanayotoka kwa watu wanaonichukia. Ninaomba unilinde na maneno yao. Ninaomba unilinde na matamko yao. Ninaomba unilinde na hasira walizonazo juu ya maisha yangu. Ninaomba unilinde na visasi walivyonavyo juu ya maisha yangu. Ninaomba maneno yao yakutane na ulinzi wa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Ninaomba matamko yao yafutike kwa nguvu ya damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Ninaomba unilinde na maneno mabaya yanayotamkwa kwa siri juu ya maisha yangu. Ninaomba unilinde na maneno mabaya yanayotamkwa kwa waganga wa kienyeji juu ya maisha yangu. Ninaomba unilinde na matamko mabaya yanayotolewa na wachawi wanaowinda maisha yangu. Damu ya Yesu isimame na kunilinda katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu isimame na kunilinda na vinywa vichafu vinavyonena makufuru juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu inilinde kwa kunitamkia mema. Damu ya Yesu inilinde kwa kutengua maneno mabaya. Damu ya Yesu inilinde kwa kubatilisha matamko mabaya yaliyotolewa kuniangamiza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unilinde na midomo ya maadui zangu. Bwana, ninaomba unilinde na midomo ya watu wasionipenda. Bwana, ninaomba unilinde na midomo inayotamka uharibifu kwenye maisha yangu. Ninaomba unilinde Bwana. Ninaomba unilinde Bwana. Ninaomba unilinde Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umemaliza kuomba ulinzi kwa maneno mabaya yanayotamkwa juu yako na unasikia kupata amani, anza kuomba Mungu akulinde na mipango ya watu wabaya kwenye maisha yako. Omba Mungu akulinde na mipango ya watu wabaya kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, kuishi kwangu kuna kutegemea wewe. Sina msaada mwingine isipokuwa ni wewe peke yako Bwana. Ninaomba unilinde na mipango ya watu wabaya kwenye maisha yangu. Ninaomba unilinde na agenda za uharibifu wanazoziandaa dhidi ya maisha yangu. Ninaomba unilinde na mipango ya kunidhuru wanayoiandaa dhidi ya maisha yangu. Ninaomba unilinde mipango yao isifanikiwe juu yangu. Ninaomba unilinde agenda zao zishindikane juu yangu. Ninaomba unilinde na kuniepusha na anguko waliloliandaa dhidi ya maisha yangu. Nasimamia ahadi ya neno lako kutoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11. Ulipoahidi kwamba unayajua mawazo unayoniwazia, kwamba ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Nami najiunganisha na ahadi ya neno lako ili niwe salama. Najiunganisha na ahadi ya neno lako ili adui zangu wakose njia ya kunishinda. Ninaomba ukanilinde sawasawa na neno lako na ukaniepusha na mipango miovu walionayo juu yangu. Mawazo mabaya wanayoniwazia yapoteze uhalali wa kutenda kazi kwenye maisha yangu. Mipango mibaya walionipangia ipoteze nguvu na kufutika kwa damu ya Yesu. Ninaomba ukanilinde na kuniweka salama chini ya uwepo wako. Ninaomba unilinde na kuniweka salama kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kama umemaliza kuomba ulinzi dhidi ya mipango mibaya na unasikia kuvuka, anza kuomba Mungu akulinde na kafara zinazotolewa kwa kutumia jina lako. Omba Mungu akulinde na kafara zinazotolewa kwa kutumia jina lako. Mwambie Mungu, najiunganisha na sadaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Najiunganisha na nguvu ya ushindi unaopatikana kupitia damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Ninaomba unilinde na kafara za damu zinazotolewa kwa siri kwenye ukoo wangu. Ninaomba unilinde mahali popote jina langu linapotajwa na kuunganishwa na kafara za damu katika familia. Ninaomba unilinde mahali popote jina langu linapotajwa na kuunganishwa na kafara za damu katika ukoo. Ninaomba unilinde Bwana. Ninaomba uniokoe Bwana. Ninaomba unilinde Bwana. Ninaomba uniokoe nisiunganishwe na ibada za mashetani. Ninaomba unilinde jina langu lisiingizwe kwenye maagano ya uharibifu na makuhani wa kichawi. Ninaomba unilinde jina langu lisiingizwe kwenye maagano ya mauti na makuhani wa kishetani. Napeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wangu wa roho. Mahali popote jina langu linapotumika vibaya, damu ya Yesu ikanifungue na kuniokoa. Mahali popote jina langu linapopigiwa ramli, damu ya Yesu ikanifungue na kuniweka huru. Mahali popote jina langu lilipounganishwa na ibada za miungu, damu ya Yesu ikaniweke huru. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze. Endelea, endelea, endelea. Kama unasikia kuvuka, anza kuomba Mungu akulinde na laana zilizotolewa dhidi ya maisha yako. Mwambie Mungu akulinde na laana zilizotamkwa juu ya maisha yako. Mwambie Mungu, naweka tumaini na imani yangu juu ya damu ya Yesu iliyomwagika. Yesu, wewe ulibeba laana zangu pale msalabani ili mimi nibarikiwe. Ninaomba unilinde na laana za kiroho zinazotolewa dhidi ya maisha yangu. Ninaomba unilinde na laana zote za kiroho zinazotolewa na wajumbe wa shetani katika ukoo wangu. Ninaomba unilinde na laana zote za kiroho zinazotolewa na wazee wa kimila katika familia yangu. Damu ya Yesu ikanilinde kwenye matamshi ya vinywa vyao. Damu ya Yesu ikanilinde kwenye viapo wanavyotoa ili kuniangamiza. Damu ya Yesu ikatengue laana za maneno yao. Damu ya Yesu ikabatilishe laana za siri walizotamka kuyafunga maisha yangu. Damu ya Yesu ikanifungue na kunilinda. Damu ya Yesu ikanifungue na kunilinda. Damu ya Yesu ikanifungue na kunilinda. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba unipe ulinzi katika ulimwengu wa roho. Ninaomba ugeuze laana nilizotamkiwa ziwe baraka. Ninaomba ugeuze laana nilizotamkiwa ziwe ushindi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba Mungu akulinde na laana. Omba Mungu akupe ulinzi wa kiroho. Na mimi ninakusindikiza. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea, endelea, endelea. Damu ya Yesu isimame upande wako katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu isimame upande wako katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu isimame upande wako katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ikulinde na mabaya yote.
Damu ya Yesu isimame upande wako na kukulinda na hatari za kiroho. Damu ya Yesu isimame na kukulinda na vifungo vya kiroho vinavyowinda maisha yako. Damu ya Yesu ikulinde wewe na uzao wako. Damu ya Yesu ikulinde nafsi yako na afya yako. Magonjwa yasitajwe kwenye maisha yako. Vifungo vya kiroho visitajwe kwenye maisha yako. Natamka ushindi kwenye kila jambo linalogusa maisha yako. Natamka ukombozi kwenye kila jambo linalogusa maisha yako. Ukamuone Mungu akikupigania na kukutetea kuanzia leo. Ukamuone Mungu akikulinda na kukuepusha na tauni kuanzia leo. Mabaya yasikupate wewe tena katika jina la Yesu. Mabaya yasikupate wewe tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana kwa kusoma kitabu cha Yohana sura ya 17 yote. Kesho tutaendelea kusoma kitabu cha Yohana sura ya 18. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kuokoka. Yaani kumpa Yesu nafasi yaingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapompa Yesu maisha yako, hata ukifa leo, unakwenda mbinguni. Hii ni habari njema sana ya ufalme wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo kama upo tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako siku ya leo. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizotenda katika maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na milele yote. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninaomba unitie nguvu, shetani asinishinde. Ninaomba unitie nguvu, majaribu yasinishinde. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Endelea kufuatilia vipindi hivi vya kusoma Biblia pamoja na maombi, ili uzidi kukua kiroho na kutembea na Mungu. Mungu akubariki sana. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda, ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Yesu akutunze na kukulinda. Amen.